Kumekuwa na changamoto kwenye jamii zetu kwa baadhi ya makanisa kutowaruhusu wanawake kujihusisha na masuala ya kichungaji. Mtu mmoja aliwahi kusema kama usipojua kwa nini kuna vitu vimekaa mahali ambapo sio pake, hautaweza kutoka kwenye tatizo. Leo tunaye Pastor Sara, yeye ni mwanamke lakini ni mchungaji. Atatuambia kwa nini tatizo hili limekuwa tatizo kubwa katika jamii zetu na ni nini Mungu anasema kuhusiana na wanawake na uchungaji. Pastor Sara, karibu.
Asante sana. Na kwa majina naitwa Sara Kulindwa, ni mchungaji na ni mwandishi wa vitabu, na mara nyingi nimekuwa nikiandika vitabu vya mabinti. Japo naandika na vitabu vingine pia, ila na vitabu asilimia kubwa nimekuwa nikiandika vitabu vya mabinti, nimekuwa nikifundisha mabinti, lakini pia nimekuwa niko na page inaitwa Kona ya Mabinti, page ya Facebook. Ni mchungaji na ninatumika chini ya kanisa la ABC Assembly of Believers Church chini ya baba yangu wa kiroho Bishop Dickson Kagilila. Jambo lilisema kwamba makanisa mengi wanakuwa kama vile hawakubaliani na mwanamke kuwa mchungaji. Ni kweli. Ni makanisa mengi, ni sio tu kusema makanisa, tuseme asilimia ya watu wengi, hata miaka yako nyuma, naona kama sasa hivi kama imekuwa ni afadhali, wengi wamepata ule mwamko. Hilo ni jambo limetokana na tuseme ni mambo ya kama utamaduni jinsi ulivyo. Mwanamke alikuwa anaonekana kama ni mtu duni, ni mtu duni kwenye kila jambo, sio tu mambo ya utumishi, uchungaji, kwenye kila jambo alikuwa anaonekana kama ni mtu duni. Na hiyo ni kwa sababu ya kutokufahamu mapenzi ya Mungu au kutofahamu neno la Mungu linasemaje kuhusiana na mwanamke, kuhusiana na mwanaume au kuhusiana na mwanadamu tuseme kwa ujumla. Kuwakataza wanawake kuwa wachungaji au kutowaamini au kutowakubali haihusiani na neno la Mungu na haihusiani na Mungu na si mapenzi ya Mungu. Hiyo kama nilivyosema kwa mwanzo kwamba ni nini? Ni mambo ya utamaduni, ni mambo ya yale ya jamii ilivyokuwa, mwanamke jinsi alivyokuwa anachukuliwa. Hakuwa anapewa nafasi kwenye jambo lolote lile, kwamba anapewa kipaumbele, anaweza akawasimamia watu, anaweza akaongoza watu.
Alikuwa haaminiki.
Alikuwa haaminiki. Lakini tukiangalia neno la Mungu, neno la Mungu linamuonyesha kuwa mwanamke na mwanaume ni watu ni sawa, ni sawa. Kwa sababu sisi ni watu wa rohoni, sisi ni wa rohoni. Utofauti wa mwanamke na mwanaume umekuja mwilini tu. Ukisoma Mwanzo, ukianza usema sura ya kwanza inatuambia kwamba Mungu alipoumba anasema ni alimuumba mwanamke na mwanaume kwa pamoja, waliumbwa kwa pamoja.
Aliwaumba pamoja.
Lakini ukienda tena sura ya pili anasema pia aliwaumba, lakini akaanza na Adamu akafuata Hawa. Sasa unataka kuniambia kwamba ameumba mara mbili? Hiyo ya kwanza inamaanisha rohoni, kwa pamoja walikuwa wameshaumbwa. Mtu wa rohoni, mwanaume na mwanamke walikuwa wameshaumbwa. Ila kwa utaratibu wa Mungu, sura ya pili sasa ndio akaamua mtangulize nani? Adamu, akafuata Hawa. Tuseme hiyo sura ya pili inaelezea sasa mwili. Utaratibu ambao Ndio utaratibu ambao Mungu alikuwa ameshafanyaje, ameweka kwamba akumtanguliza Adamu, afuatishe na nani?
Udhihirisho katika mwili.
Afuatishe na Hawa. Lakini katika rohoni mwanamke na mwanaume ni watu sawa. Kwenye utumishi, kwenye nini, kila ambacho Mungu anataka ufanye mwanamke anaweza akafanya na mwanaume, anaweza akamchagua yeyote, iwe mwanamke iwe mwanaume, kwa sababu sisi ni watu wa nini? Ni watu wa rohoni. Sema huku mwilini ndio Mungu aliweka utaratibu wake kwamba kuna itaanza hiki au kutafuata hiki, kinatakiwa huyu mwanamke anatakiwa afanye hivi, mwanaume anatakiwa afanye hivi. Lakini pia tukisoma Yoeli 2:28 pale Mungu anaonyesha kwamba wanawake na wanaume, ukisoma 28 wanasema kwamba nitaimimina roho yangu kwa wote wenye mwili, wanawake na wanaume kabisa. Ameelezea kwamba ni wanawake na wanaume wote wenye mwili, na hata angeishia hapo hapo, mwanamke pia na mwili, mwanaume pia na mwili, nao watafanya watatabiri. Lakini pia 29 akasema kwamba tena akataja kabisa kwa watumishi wangu, tena kwa watumishi wangu nitamimina roho yangu kwa watumishi wangu wanawake na wanaume. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa mtumishi, Mwanaume anaweza akawa mtumishi.
Unaweza. Okay. Asante kwa majibu mazuri. Kwa hiyo kwamba kilichofanyika pale ni kwamba baada ya Mungu kutuumba, kwa sababu alituumba wote pamoja, ina maana vile vipawa ama zile karama ama yale makusudi aliyatoa kwa watu wa jinsia zote. Asante sana. Sasa tunaona kwamba wewe ni mchungaji, tena ni binti mwanamke ambaye ni mdogo, ni uko katika umri mdogo, lakini sasa ni mchungaji. Umewezaje kujitofautisha sasa na hao wanawake wengine ambao wanaona kwamba kwa makanisa yao wao hawaruhusiwi kuwa kwenye hizi nafasi za uchungaji? Wewe umewezaje kujitofautisha na hao? Nini kimekufanya wewe ukaweza kujitambua kwamba mimi ni mchungaji na lazima ninapaswa kuishi hichi, kwamba Mungu ameniumba kuishi kama mchungaji? Nini kilikufanya wewe ukajua? Umewezaje kujua kwamba wewe ni mchungaji? Na njia ambazo tunaweza kusaidia labda mwanamke mwingine na yeye akashtuka akajua kwamba na mimi kumbe kwa kupitia huyo alichokisema, kumbe na mimi ni mchungaji, sasa nianze kuishi, kumbe kusudi langu ni hili.
Ndio. Mwanzoni mimi wakati niko mdogo nilikuwa najua kwamba hapa duniani tunachagua kazi. Nilikuwa najua kwamba hapa duniani tunafanyaje? Tunachagua. Yaani mimi
Ulikuwa na chaguo cha kufanya.
nikiamua na nataka kuwa pilot au nataka kuwa doctor, nilikuwa najua hivyo. Lakini sasa katika makuzi yangu nikawa ninashangaa nikiwa mdogo hivyo, si unajua ile utoto, ukimwona doctor umetamani, ukimwona pilot umetamani, si utamani, ukimwona nani. Lakini cha ajabu nilikuwa naweza nikatamani nitakuwa pilot, lakini ndani nalinganisha pilot na pastor unaendana na uchungaji. Yaani nina uchungaji si watu. Nikutana tena na mwandishi wa habari, nasema huyu mwandishi wa habari na uchungaji naendana. Yaani nataka kufanya kazi nyingine, lakini uchungaji ndani umening'ang'ania.
Umekushika.
Yaani sitaki kuacha, ila nitaka nifanye na kazi nyingine. Na hapo ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nini? Utotoni. Sikuwa najua nini cha kufanya. Hapa nataka kuelezea nini, nitolee mfano kwa sababu nataka kuelezea kwamba mtu akitaka kujua ameumbwa kufanya nini, ajisikilize ndani. Yaani ajiambie tu ukweli, ajisikilize ndani. Ni nini ndani mwake kilichomo. Unajua watu wengi tu, hata ukimuuliza mtu wewe unataka siku na nini? Nini anaweza kukwambia kanilipie tu, labda nataka nisome sijui kompyuta nifanye, kwa sababu ameshaona kuna kauwezekano ka kusoma kompyuta au kanilipia cherehani hivyo. Lakini ukimng'ang'aniza cha ndani kilichomo, labda nataka kuwa dokta, lakini mazingira ya dokta hana. Kwa hiyo mtu ukitaka ujue wewe ni nani, jiangalie ndani. Yaani jiambie ukweli kabisa ndani, mimi kama kungekuwa na mazingira fulani hivi, mimi ningekuwa pilot au mimi ningekuwa mchungaji. Kitu kile unachokipenda ndani. Kilichonisaidia mimi kuwa mchungaji, kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba ni kwa kweli hata katika makuzi yangu mimi nilikuwa nikikutana na mchungaji hata kwenye movie mwanamke, yaani nitalazimisha niangalie hiyo movie, nilikuwa nafurahi, kumbe wapo. Kwa sababu nilikuwa naona wapo, sio wachungaji, wa mama wachungaji. Mimi nilikuwa nataka nimkute mchungaji mwenyewe, sio mama mchungaji.
Ulikuwa unataka.
Sasa nikikuta mwanamke mchungaji yeye mwenyewe, nilikuwa ninafurahi, naona kumbe wapo, natiwa moyo, naona kuwa wapo. Na kilichonifanya mpaka nikawa nikajiona kama ni mchungaji na hivyo vitisho hata vya wengine nikawa sivisikii, ndio kile nilichokuelezea mwanzo.
Havikusumbua kwamba sauti ya
Nikagundua kwamba mimi nikagundua sauti yangu ya ndani inaniambia mimi ni mchungaji. Sawa, watu wanasema sijui na mwanamke utakuja mchungaji, sijui nini, maneno mengi nayasikia, lakini ndani Mungu ananiambia mimi ni mchungaji, na naangalia neno lake linasemaje. Watu wote wanaweza kuwa watumishi wa Mungu, awe mwanaume au mwanamke. Ninaangalia mimi ni mtu wa rohoni. Rohoni wote tuko sawa. Kwa hiyo rohoni kama Mungu ameniambia mimi ni mchungaji, ina maana ni mchungaji. Akiniambia mwanaume ni mchungaji, ni mchungaji. Kwenye neno la Mungu hakuna kama hiyo wanadamu wanayosema sijui wewe mwanamke haufai, wewe ni hamna jinsia yeye kwamba wewe haufai.
Jinsia.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisaidia. Kwa hiyo hata kama nikisikia sijui mtu anaongea nini, ninafuata kile ambacho kimo ndani yangu. Najua Mungu amenipangia mimi kuwa mchungaji. Kwa hiyo lazima nifanye kazi ya Mungu ambayo amenipangia kufanya hicho kitu.
Mungu amekupangia kufanya. Sasa mtazamaji wetu anaweza pengine labda sielewi, anaposikia kwamba sauti ya ndani, nisikie sauti ya ndani, anasema kwani ndani kuna sauti, nawezaje kuisikia sauti ya ndani? Unawezaje kutuambia hapo? Yaani unawezaje Mtu ambaye pengine ndio kwanza leo nasikia kitu kama hichi.
Kila mmoja ana sauti ya ndani. Kila mtu ana sauti ya ndani. Mtu yeyote akiamua ajiambie ukweli. Nimekutolea mfano hapo kwamba mtu unaweza ukamwambia unataka kufanya nini? Akaangalia mazingira akaona unesi hapa, shangazi yangu unesi, ninaweza akanilipia nikasoma unesi. Lakini ndani kumbe anasikia utumishi. Kila mtu yani awe yoyote ameokoka hajaokoka, yoyote kuna sauti ndani inamuelekeza, inamuelewesha kwa sababu kwamba yeye inayomwambia ukweli kwamba wewe unapenda kitu gani? Unapenda kuwa mshauri, unapenda kufanya hivi na hivi. Sema mazingira ya nje ndio inaizima ile sauti ya ndani, ila ipo inasikika. Yaani yoyote yule anaweza akakwambia ukweli, anapiga kelele ndani, wewe sio huyu wa level yako, wewe sio hivi. Yaani ungefanya kitu cha level yako ungepata utoshelevu.
Asante sana Pastor Sarah kwa majibu mazuri. Sasa umesema kwamba mtu anapotaka kujua kusudi lake ni lazima kwanza asikie sauti ya ndani, lakini pia ukatuambia kwamba sauti ya ndani anaisikia tu mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajaokoka unamshauri nini? Ili maana ukishaisikia sauti ya ndani na maana umeokoka ndio inakuwa rahisi kujua kusudi lako. Mtu ambaye hajaokoka unamwambia nini?
Sawa sawa. Mwanzo nimesema kila mtu ana sauti, anasikia. Hii kitu yani kila mtu anasikia. Na ndio maana sio wote sijui waliotajirika, sio wote ni waliookoka. Hii kitu na hata kama mtu hajaokoka akipatia kodi, akipatia kusikia kile cha ndani akakifuata, anafanikiwa. Nimeongezea nikasema kwa sisi tuliookoka tuna Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwa wale ambao wako kule nje anaweza akaisikia sauti ya ndani ila shetani akapitisha cha kwake. Ndio maana unakuta kuna vitu ambavyo anaanzisha vitu ambavyo vinaharibu jamii, vinaharibu watoto, vinaharibu mazingira, vinaharibu nini. Hicho hakijatokea kwa Mungu. Lakini ni sauti ya ndani.
Sauti ya ndani.
Ila shetani kapitisha cha kwake.
Lakini sio Roho Mtakatifu.
Kwa sisi tuliookoka tuna advantage kwamba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatupitishia vitu vyake.
Ya kutambua sauti.
Kwa sababu inawezekana ukawa ni mwimbaji, unakuwa mwimbaji, lakini shetani akapitisha cha kwake ukafanyaje? Akapitisha cha kwake ukaanza kuimba matusi. Lakini ni mwimbaji.
Mungu amekupa sauti uimbe.
Na mwimbaji, nataka wewe mwimbaji. Lakini kwa sababu huna roho wa Mungu, kwa sababu hujaokoka, kwa sababu haumtumaini Mungu, shetani anaweza akapitisha cha kwake kirahisi. Ni huo upande unakuta umepangiwa kuwa dokta kweli, lakini ukawa una nani, unafanya nani, unaua unaua wagonjwa au unaua sijui unaharibu mimba za watu.
Unaua wagonjwa.
Kwa hiyo yani ikawa unafanya vitu ambavyo ni kinyume ambacho Mungu alitaka uponye watu, lakini wewe kwa sababu ya pesa au ya nini, kwa sababu shetani anakuendesha, kwa sababu shetani ana control maisha yako.
Ni kinyume na kile ambacho Mungu anakutaka ufanye.
Kwa hiyo unafanya kinyume, japo ni kusudi ni lile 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 itakuwa kwa hivi imekuwa hivi sawa, lakini shetani anakuwa na nyuma na control.
Sawa, asante Pastor Sarah. Njia mojawapo ya kujua kwamba umeitwa kuwa nani ni kusikia sauti ya ndani. Sasa Pastor Sarah, tumeona wewe pia ni mwandishi wa vitabu. Kuna baadhi ya vitabu viko hapa umeandika. Kwa mfano nikitazama hichi hapa kitabu kinaitwa Wewe ni Nani.
Ndio.
Wewe ni Nani ina maana kinahusiana na masuala ya kusudi.
Kusudi.
Sawa. Unawezaje kuyafanya hayo yote kwamba ni mchungaji lakini wakati huo huo ni mwandishi wa vitabu?
Ninayaweza kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kwangu. Ni
Yaani ni wito ule ule.
vitu ambavyo yani ni vya kwangu ambavyo vimo ndani navipenda. Tunapozungumzia kwamba mtu anajua kusudi, nimesema tu jambo la kwanza ni sauti ya ndani, lakini kuna vitu vingi vile vitu ambavyo anavipenda, anaweza akavifanya hata bila kulipwa.
Sawa.
Hiyo pia inamuonyesha kwamba hili ni kusudi langu.
Ni njia nyingine ya kumsaidia mtu kujua kusudi.
Hilo pia ni kusudi langu. Zipo njia nyingi nyingi sana. Lakini pia hiyo nyingine kwamba inakuonyesha kwamba naweza nikafanya bila kulipwa. Kama kitu ni cha kwako, hauchoki. Yaani hauchoki kwa sababu inakuwa ni kama starehe. Kwako ni kitu unachokipenda. Kwa hiyo mimi huwa mwandishi wa vitabu, yaani nikiwa naandika kitu nikipata huwa natiririka, yani kiasi kwamba sio kwamba kuna ugumu sana, kwamba kuna au nahangaika sana, hapana, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Utumishi wa Mungu, uchungaji, ni vitu ambavyo navipenda navifurahia. Ni tofauti na ukaniambia nikafanya kitu kingine au labda nikafanya mambo ya sheria, nikaenda nikafanya mambo ya sheria, sio mambo ya nini au mengine haya.
Nje.
Yaani itanibidi nitumie nguvu sana kwa sababu sio vitu vya kwangu hivyo. Inanifanya nachoka, yani nakuwa natumia nguvu nyingi sana. Lakini kwa vitu ambavyo ni vya kwangu, vitu ambavyo navifurahia navipenda, muda tuna kila kimoja nakipa muda wake, kila kimoja nakipa muda wake, na ninavifanya vyote kwa pamoja, mambo yanaenda vizuri.
Wow, asante sana kwamba kusikia ndani lakini pia kupenda unachokifanya. Pastor Sarah, kuna mtu anaweza kawa anajiuliza kwa nini wanahangaika sana masuala ya kusudi? Kuna faida gani sasa za mimi kwamba nihangaike kujua ni kusudi langu ni lipi? Nini faida ya mtu kujua kusudi lake?
Kwenye kujifunza kujua kuhusu kusudi, maana hapo ndipo maisha yako yalipo, kwa sababu kusudi ni sababu ya kitu kuwepo. Ukikosea kusudi lako hauwezi ukanani, hauwezi ukaishi, yani ukawa kama unaishi ukawa na ile utoshelevu ndani, kwa sababu kusudi lako kabla ya Mungu kukuumba wewe, kusudi lako lilikuwa limeshatangulia.
Kama una utoshelevu wa maisha.
Anasema namuumba Sara kwa sababu ya jambo fulani.
Aende akafanye kitu fulani.
Sasa usipolifanya hilo jambo fulani, kunakuwa kama kuna pengo, kunakuwa kama kuna nini, kuna hilo pengo ambalo linakufanya wewe usiwe na utoshelevu.
Yaani kunakuwa na ile kwamba Mungu alitegemea kitu fulani kifanyike na mtu fulani, lakini huyo mtu anakuwa hakifanyi.
Wewe umeletwa kwa kusudi hilo, usipolifanya huwezi ukawa na utoshelevu ndani, kwa sababu ndio sababu ya wewe kuumbwa. Unafanya unaingilia kazi za wengine, usipofanya kazi yako lazima usiwe na nini, usiwe na utoshelevu. Jambo la kwanza ndio hilo, hautakuwa na nini, na utoshelevu. Lakini jambo la pili, hauwezi ukafanikiwa nje ya kusudi. Huwezi ukafanikiwa.
Mafanikio ya maisha.
Tunaweza tukakuona kwa nje, sisi tunaangalia, huwa tunaangalia kwamba mtu akiwa na majumba, akiwa na magari, akiwa na nini, tunasema huyo mtu kafanikiwa. Lakini kama uko nje ya kusudi, ungefanikiwa zaidi ya hapo. Yaani hauwezi ukafanikiwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunajifunza masuala ya kusudi kwa sababu ndio maisha yenyewe, ndio sababu ya wewe kuumbwa. Kwa hiyo kujifunza kuhusu kusudi ni muhimu sana.
Kusudi ndo maisha na maisha ndo kusudi.
Ndio.
Asante sana. Unamwambiaje sasa mtu ambaye labda yeye afikirii kwamba yani mimi nimeshaanza kuishi maisha yangu, labda pengine ana kila kitu akijiangalia. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba kuwa na vitu, mali, yani huo ndio utoshelevu wa maisha tayari. Kusudi limebeba nini zaidi ambacho mtu kitamfanya mtu sasa apambane, yani akazane kwa hali na mali kutaka kukijua na aanze kukifanya? Kwamba kwa mtu ambaye tayari anaona kwamba mimi haya ni maisha yangu ninaishi, labda nina kila kitu ninachofikiria kwamba nimetosheka. Kwa mtu kama huyu tunawezaje kumsaidia?
Hakuna mtu ambaye yuko nje ya kusudi akawa na utoshelevu. Unajua kuna vile vinatudanganya nini, mali vinatudanganya, sijui nini vinatudanganya, tukiona hivi na watu wanatufurahia huko nje huwa vinatudanganya, lakini akikaa peke yake anasema hapana, mimi nilitakiwa kuwa hivi.
Mali.
Kwa hiyo yani kusudi, tuachane na mambo ya mali, sijui tuachane na nini, kwa sababu hayo ukifanya kusudi lako lazima vitakuja. Kikubwa ni amani yako, utoshelevu wako. Una utoshelevu gani? Amani yako ndani. Huwezi ukawa na utoshelevu, huwezi ukawa na amani kama uko nje ya kusudi. Unataka kuishi maisha mazuri, kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta anaweza kukuta hata hana maisha ya kivile kwa nje kwa unavyoona, lakini ana utoshelevu, anafanya kitu chake. Ndio kuna watu wanasema, mbona huyu ana nani, ana amani, ana furaha, ana juhudi, au ana juhudi na hiyo kazi yake anaifanya ni kwa sababu ni kitu chake.
Ana amani, ana furaha.
Kwa hiyo anakuwa na amani, hata kufanikiwa inakuwa ni nini? Inakuwa ni vipesi.
Sawa.
Kuliko kwa mtu ambaye yuko nje ya kusudi.
Asante sana. Turudi kwenye suala la uchungaji. Zamani huko mimi nafikiri si mbali sana, lakini watu wengi nimekuwa nikiwasikia wanasema wachungaji. Mimi sitaki kuwa mchungaji kwa sababu unakuta mchungaji labda anatembea kwa mtaani mpaka viatu vyake vimeisha, sorry. Yaani vitu kama hivyo hapo. Yaani wanaonekana kama wachungaji ni watu ambao ni maskini, watu ambao yani hawana vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya wao wanavyotazama. Sasa kwa mtu ambaye ana wito kama wa kwako, unamshauri nini? Nini azingatie na nini asizingatie kutokana na kelele ambazo ziko huko nje kuhusiana na hali ambazo wachungaji labda tokea huko zamani walikuwa nazo?
Kwa zamani kwa kweli mchungaji kwa anaonekana kama ni maskini. Sio tu uchungaji, hata kuokoka. Walokole ukiokoka watu wanakuona kama umepotea, umekuwa umeishi sasa maisha umeshaanza kuharibikiwa.
Umepotea. Yeah.
Hiyo ilikuwa inatokana na kukosa Maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wa zamani walikuwa wanajua ukiwa mchungaji, ukiwa mtumishi, basi ni kwa unamsubiri tu Yesu arudi.
Arudi.
Na wakati Yesu mwenyewe katuweka hapa duniani ili sisi wenyewe tufanye tuudhirishe kuhani, tuudhirishe ule uwana.
Ule uwana.
Watu wayaone matendo yetu, wajue kwamba kumbe Yesu anafanya hivi. Yaani watu wakituona sisi wajue kwamba nini? Wakituona sisi wajue kwamba watu wakituona sisi wajue kwamba kuna Yesu, kumbe Yesu waga anafanya hivi.
Yesu anafanya hivi yao.
Yaani sisi tu ndio tumdhihirishe Yesu. Ndio kusudi ambalo Mungu anataka tulifanye hapa duniani. Lakini wa zamani walikuwa wanafanya hivi kwa sababu ya kukosa maarifa, walikuwa wanajua kwamba tunatakiwa ili bado mtakatifu tu tunamsubiri nani? Tunamsubiri Yesu.
Namsubiri Yesu.
Sasa mtu unakuta mpaka anazeeka na kufa, maisha yanakuwa hayana ushuhuda, maisha yanakuwa hayana utukufu. Mtu mwingine sana angalia kama ni mtoto anaangalia, hey, baba mpaka kafariki hivi, tuko maskini hivi, kumbe uchungaji sio kazi nzuri.
Sio kazi.
Hiyo tu ni kutokana na kukosa maarifa tu. Kukosa maarifa kwamba Mungu naye anataka tutajirike, anataka tuwe na mafanikio, anataka tumdhihirishe, watu wamuone. Unajua sisi ndio ni Biblia kwa wale ambao hawajaokoka. Wakituona hiyo wanasema kumbe kwa Yesu kuna hiki, kumbe na kwa Yesu kuna hiki. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi hata kumvuta mwingine kwa Yesu.
Mzuri. Sawa sawa. Sawa Pastor Sara, tunashukuru. Kwa namna ambavyo umeishi uchungaji kwa kipindi ambacho chote umeshaanza kuishi uchungaji, unafikiri ni changamoto gani ambazo umekutana na changamoto gani katika kuhakikisha unaliishi kusudi lako la kichungaji?
Okay. Changamoto ni zile zile tu tulizosema mwanzo kwamba watu wengi huwa hawana nini, huwa kuna baadhi ya watu bado mtazamo wao mchungaji ndio huyu, ndio mbona ni mwanamke, ndio mwanamke. Kwa hiyo ndio unakuta hawaamini, hawafanyi hivyo, lakini hiyo huwa haisumbui sana.
Hawaamini. Yaani mpaka leo kuna watu wa aina hiyo.
Wapo wengi sana ambao huwa hawaamini. Mchungaji anakuwa ni mwanamke, mwanamke anakuwa ni mchungaji, si ni kwa hiyo yaani kunakuwa na nani nyingi tu, debate nyingi tu za kuwazuia wanawake wasisimame, mwanamke hataki kusimama madhabahuni. Ni kwa hiyo bado wanazungumzia kuhusiana na hicho na kimekuwa kikiwasumbua wengine, hata unakuta hawaamini, hawafanyi hivyo. Lakini hiyo sio shida kwa wachungaji wanawake, hiyo sio shida kama Mungu anakutumia. Kama Mungu anakutumia watakuamini tu, watakuamini tu na mambo yataenda vizuri.
Ni changamoto moja tu ambayo umekutana nayo,
Ni hiyo tu ambayo watu kutokubaliana na wanawake kusimama madhabahuni, wanawake kuwa
kusimama madhabahuni. Kwa shida ya wanawake kubwa ni kwamba wanawake hawaruhusiwi kusimama madhabahuni.
wengi bado hawajanani, japo wengi wamepata huo ufahamu, lakini kuna baadhi bado wameshikilia ile misimamo kwamba mwanamke unasimamaje madhabahuni, mwanamke unakuwaje mchungaji?
Hawaruhusiwi. Sasa kwani kuna udhihirisho katika neno la Mungu ya kwamba mwanamke haruhusiwi kusimama madhabahuni?
Lilizungumziwa, lakini hiyo niliongelea mwanzo kwamba ni utamaduni uliokuwepo.
Kwa sio neno la Mungu.
Utamaduni uliokuwepo kwamba mwanamke alikuwa anatakiwa kuongea, mwanamke alikuwa anatakiwa akae kimya yeye. Lakini sisi tunazungumzia Mungu anatutaka nini sisi kama roho. Wakati Mungu anaumba alikuwa anakusudia nini kwa mwanamke na kwa mwanaume? Ndicho tunachokizungumzia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine watu wanazungumzia ni utamaduni na jinsi na nini utaratibu uliokuwepo kwenye jamii zao.
Asante sana kwa majibu yako mazuri. Ningependa pia tumshauri binti ambaye anatutazama sasa hivi. Wewe kama mchungaji ambaye tayari umeshatangulia, unamwambia nini binti ambaye ni mdogo labda pengine, lakini labda pengine yuko shuleni, lakini anachokisikia ndani yake ni huo uchungaji ama huduma nyingine yoyote, lakini inayohusiana na suala la madhabahuni. Unaweza kumwambia nini mtu kama huyo hapa? Labda pengine wazazi wanang'ang'ana kwamba asome kitu fulani, lakini yeye akioni ndani yake, kama ambavyo umesema kwamba tunaongozwa kwa kusikia sauti ndani. Mtu kama huyo unamshauri nini?
Ni ushauri wangu ni kwamba ajiamini tu na akubali kwamba ni Mungu amemuita. Ajiamini. Kuna hivyo vitu nimezungumzia, kuna kitabu changu hapo kwamba mwanamke mjue adui yako. Nimezungumzia kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna tabia za wanawake ambazo zina yeye hicho mwanamke mjue adui yake.
Kitabu hichi hapa ndo kinazungumza.
Yaani nimezungumzia tabia ambazo zinakwamisha wanawake, na mmojawapo ni hiyo kuto kujiamini na tuseme hata kujikubali.
Kutokujiamini.
Na sio hapo kuto kujiamini na kujikubali, kwa sababu si unajua tumezungumzia hapo mwanzo kwamba kwenye jamii mwanamke ni kama alikuwa mtu duni hivi. Kwa Wake angalia, anasema natakiwa kuwa mtumishi. Na yeye katika mazingira au katika ukuaji wake wote anaona kama mimi niona tu mwanaume tu ndio wachungaji au
Na labda kwenye familia amejikuta yeye tu akapata huo wito.
Na au madhabahuni naona hata wanawake haruhusiwi hata kupanda. Kwa hiyo inakuwa inampa shida kwa sababu ya mazingira yale aliyoyakuta. Lakini kama ni kweli Mungu kamuita, ajiamini, ajikubali.
Kujiamini na kujikubali ndizo.
Ajiamini, ajikubali, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Filipi kwamba kwa maana yani kutaka kwenu na kutenda kwenu ndio Mungu, ni Mungu anayesema ndani yenu kwa ajili ya kusudi lake. Kwa nini hayo mawazo hakuyaweka kwa kaka yake au sijui kwa mjomba wake, lakini hiyo shauku iko ndani yake.
Kama baba yake alitaka kufikiria.
Ina maana ajiamini kwamba Mungu kamwamini, akubali kwamba Mungu anamtaka mtumishi wake. Kwa akisimamia hivyo, kwa sababu ni Mungu, atafanya njia tu na mtumishi utadhihirika.
Asante sana Pastor Sarah. Sasa tuongelee kidogo kwa upande wa haya makanisa ambayo kiukweli mimi inanishangaza, lakini ndio hivyo. Tunawaambia nini sasa wachungaji ama makanisa ambayo yanawanyima wanawake kufanya hizi huduma za kichungaji?
Sasa kwa hayo makanisa nilizungumza kama nikasema ni watu wangu wanaangamizwa kwa nini? Kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Sasa na kuna wengine ni kama huwa kama hawataki yani kutoka kwenye misimamo yao. Sasa inakuwa ni ngumu. Hapo kinachoweza kuwatoa ni neno la Mungu, maarifa. Sasa kuna mwingine alichokishikilia ndicho alichokishikilia. Utamtoaje? Huwezi ukamtoa.
Hata kama wewe wapi kimeandikwa kwenye neno.
Huwezi ukamtoa, lakini kikubwa cha ni maarifa tu. Akisoma kwenye neno la Mungu akaona uzuri nani kusudi la Mungu kwa mwanamke, kusudi la Mungu, Mungu anamuonaje mwanamke, Mungu anamwangaliaje mwanamke, kama mwanamke kama mtumishi wake anaangaliaje. Akisoma akajua ukweli kuhusu Mungu, wala haya mambo mengine hayatakuwa yanaendelea kuexist. Ni kwa sababu tu hivyo watu wameendelea kushikilia ile misimamo yao, hata kama wakifundishwa, kuna wengine hawataki kabisa kutoka kwenye ile misimamo yao. Kwa hiyo inaleta ugumu. Kwa hiyo kikubwa hapo ni maarifa tu kwa kugundua Mungu ana makusudi gani kwa wanawake.
Ni sana ile neno la Mungu linasema kwamba wageuzwe upya nia zao, nia zigeuzwe, nia zinapaswa kugeuzwa kwa neno la maarifa.
Yes, neno la Mungu.
Unatuacha na neno gani, neno la mwisho kwa mtazamaji wetu?
Mimi neno la mwisho kwa kweli ni kwa sababu tunaongelea masuala ya kusudi, ni hivyo tu kwamba wasikilize kilichomo ndani. Nje kuna kelele nyingi sana, nje kuna vizuizi vingi sana, kuna mambo mengi sana ya kufanya kusudi lako lisitimie, lakini ukisikiliza kilichomo ndani, ukamwangalia Mungu aliyeweka kilicho kitu, maana anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu ni Mungu ndiye anayesababisha hivyo vitu, kwa sababu ili afanye nini kusudi lake liweze kutimia.
Kwa sababu inapita.
Kwa hiyo inapaswa kusikiliza cha ndani, angalia mimi napenda nini, angalia utoshelevu wako uko wapi. Usiangalie vitu vya nje, vitu vya nje vitakukwamisha, vitu vya nje vitakuzuia.
Pastor Sarah, mimi nikushukuru sana. Mwanamke unayetutazama, ninachoweza kukwambia ni kwamba wakati wa kulala ama wakati wa kukumbatia madhehebu ama makanisa umekwisha.
Asante sana.
Huu ni wakati wa kuamka kutumikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usiruhusu dhehebu ama kanisa lizuie kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unapolala ina maana kuna watu wengi unaowakwamisha. Fikiria tu kama Yesu, wale wanawake waliokuwa wakimhudumia Yesu wangeamua kulala, Yesu angehudumiwa na nani? Wale walikuwa ni wanawake lakini waliweza kumhudumia Yesu. Kuna wanawake wengi kwenye neno la Mungu kwenye Biblia ambao wamefanya mambo makubwa. Wangelala yale mambo yangefanywa na nani? Kwa hiyo ninachoweza kukwambia mwanamke unayetutazama, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuamka na kufanya kile ambacho Mungu amekuumba kufanya.